Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Jordan, usiende.
Sema nisikie.
Jordan ni mwanangu.
Muhusika hiyo mimba ni nani?
Mategegema.
Tunasemaje?
You are the king.
Wewe ndio kumpa mimba dada wa kazi.
Hivyo unamwambia nani? Nani?
Namaliza.
Ndoa imevurugika.
Mvishe nguo baba yako.
Kila kitu kitakuwa sawa mwanangu.
Utailipia. Ni kwa muda gani umekuwa ukinisaliti?
Subiri nikishajifungua.
Jordan ni mwanangu.
Usimfanye chochote, usimfanye chochote, fanya chochote.
Hiyo ni series mpya ya Gabo Zigamba. Imetoka kwenye kampuni ya kutengeneza filamu ya Gabs Media au vibana, na ni series ambayo inafanya vizuri sana kwenye channel ya YouTube. Gabo ametutambulishia siku chache zilizopita, na ukiangalia hii series unaweza ukasahau kabisa kama unatazama kwenye YouTube. Unaweza ukadhani labda ni series ambayo ipo kwenye TV alafu inawekwa YouTube kama mbadala, lakini watu wamekaa wametengeneza series ambayo itakuwa inaonekana YouTube tu, ambayo ina quality hii ambayo umetoka kuiona. Tuko na Gabo hapa ambaye ndo producer wa mchongo. Bana, kwanza ilikuwaje?
No.
Kuna mtu mmoja niliongea naye akaniambia ukiona series kali kwenye YouTube ujue jamaa alitengeneza demo akaenda kwenye TV akamkatalia, kaamua kubadilisha njia. Kwako ipoje?
Sasa unajua hao wanakuwa watabiri hao.
Wa hali ya hewa.
Hao watabiri kwa sababu vyombo kama hivyo vipo vingi. Unajua zamani struggle za zamani na sasa tofauti. Zamani ilikuwa mabrother wanafanya lakini vitu vinakaa ndani tu kwenye external, umenifahamu vizuri, wanafungia kabatini. Lakini madogo sasa hivi wamesema hapana. Unaona vizuri bwana kwamba no, sisi tufanye kama ndio duka yani. Kwa sababu watu watajuaje wewe unafanya.
Yeah.
Tufanye vitu tu showcase. Kwa hiyo watu wakiona ndio watajua kama wewe unafanya au vipi. Na vitu vya kushowcase lazima viwe vyuma. Umeelewa vizuri bana. Kwa hiyo kuna vyuma vingi, tukasema ngoja tuanze na hichi. Kwa hiyo hicho chuma tumekitoa sisi kama tunajaribu yani.
Yaani hapo ndo mnajaribu hapo?
Tunajaribu yani upepo ukoje?
Haiwezekani bana.
Kwa hiyo tumeona watu wamepokea, wamesema watu wana kisirani, wana gubu.
Yeah.
Umeelewa vizuri bana, unaonea huruma bando dogo au unasema muda mdogo. Umenifahamu vizuri bana, kitu kizuri hauwezi kuweka hata biriani unapewa kidogo tu kiasi hivi.
Kidogo, okay.
Umeona ukiona kitu kingi sana basi ujue ugali maharage.
Aisee, sio mchezo. Na pia kitu ambacho kimenifurahisha kwenye hii series yako ya inaitwa Bararuko, yes.
Bararuko.
Nimependa aina ulivyofanya promotion. Wakati unatoa mawio niliona umefanya promotion.
Yeah, sure.
Nikadhani labda ile promotion ni special kwa ajili ya TV.
Yeah.
Kumbe hata ulivyokuja kwenye YouTube pia nimeona umefanya system ile ile ya promotion.
Yeah, sure, yeah.
Unadhani watu wanakosea kwenye eneo la promotion?
Of course huwa wanasahau watu kwenye kupush kitu ambacho umekiandaa au yani hicho kitengo cha, of course ni kitengo cha marketing, lakini ni kitengo muhimu sana kwenye kila ambacho mtu anakifanya.
Yeah.
Maana tumeweza kuona wenzetu wanafanya, wenzetu wa nje hivi vitu vinafanyika. Kwa hiyo hakuna kitu kipya chini ya jua. Umeona, chini ya jua maana yake hakuna kitu kipya. Kwa hiyo inabidi watu tufanye vile ambavyo watu wanafanya au dunia inataka tufanye. Yeah.
Bana, hii safi sana kabisa. Na kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna episode ngapi kwenye YouTube
So far kuna episode kama 23 zipo ambazo tumeupload zimefika 5, ambazo ziko ndani ziko 23, na sisi tumekusudia zikifika 13 tutasimama, alafu zile pale episode 10, umeelewa vizuri bana, tutatafuta namna nyingine tena ya kuweza kuziupload.
ambazo zishakuwa uploaded? Okay. I say, kuna mtu anaitwa Mihambo.
Deus Mihambo.
Deus Mihambo.
Yeah.
Bana, tupo naye kwenye line, natamani tumsikie kidogo hapa.
Naye kuna kitu anataka kusema kwa ajili ya Gabo. Bwana Mihambo, karibu sana bwana kwenye Singeli Countdown ndugu yangu.
Kwa majina mimi wananiita Deus Mihambo. Jina langu la sanaa natumia Mihambo. E bana, mimi Gabo halo, mpaka nashindwa hata nianzie wapi. Gabo bwana ni ndugu yangu, yaani alishavuka kiwango cha rafiki, ni ndugu. Na kwa mara ya kwanza tulikutana zaidi ya miaka 10 na iliyopita. Nakumbuka kuna project ilitukutanisha, kwa hiyo ni mtu ambaye tulijikuta tu tumebond, langu lake, lake langu, yani tumejikuta tumekuwa familia. Yani hivi ninavyozungumza, kwa sababu mimi familia yangu ipo Arusha. Mke wa Gabo anapafahamu nyumbani kwangu, anafahamu watoto wangu wote, mimi napafahamu kwake, nafahamu watoto wake wote, tofauti na wasanii wengine kwamba sanaa tu inatukutanisha, tunakutana kwenye sanaa, tunaachiana kwenye sanaa, tunakutana kwenye project, tunamaliza kwenye project. Nakumbuka mara ya kwanza namchukua Gabo naenda naye Arusha. Nilikuwa na project moja hivi ambayo ilikuwa ni ya masuala ya jamii kupitia kikundi fulani kinaitwa Friends of Batuli Arusha kule. Gabo akaniambia, ndugu yangu, twende. Na kuna kitu muhimu sana alikuwa ameshakubaliana, yani kwamba atakifanya hapa Dar es Salaam, lakini alikivunja kwa ajili yangu. Hiyo ni moment ambayo huwa haitoki kwenye kichwa changu kwa kweli. Tukaenda Arusha, na kitu alichoni surprise zaidi ni kwamba alijilipia nauli, yani alilipa nauli yake ya kwenda na kurudi, na tulipofika kule swala la hotel alijigharamia mwenyewe. Akaniambia, bana, wewe ni ndugu yangu, na kwa sababu hili jambo ni la kifamilia, mimi naomba nikusupport. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinanifanya yani nishindwe hata kumuelezea kwa sababu ni mengi sana. Ukirudi kwenye maisha yake binafsi, tabia alionayo huyu jamaa bwana Gabo Zigamba, mimi anamuita Jecha, anajua mwenyewe kwa nini namuita Jecha. Ni mtu mwenye roho ya peke yake, yani ana roho nzuri, ana roho ya kusaidia, ni mtu wa kujichanganya. Gabo sio mchoyo. Gabo ana kila sifa ambazo kiukweli watu wangetamani kuwa nazo. Mimi nimemfahamu akiwa anajitafuta, lakini moja kati ya ndoto ambazo alikuwa nazo nafikiri amezitimiza. Japo yeye ukizungumza naye bado anakuambia ndugu yangu tujitahidi, yani tujitahidi, maana tunatumwa sana, yani tupambane ndugu yangu na sisi tuanze kuwatuma watu. Kwa hiyo nimeona na yeye alhamdulillah ameanza kutuma, japo bado anafanya kazi za watu, anatumwa, lakini kwa kiasi fulani ni moja kati ya wasanii ambao wamepiga hatua kubwa kwa watu ambao naweza kusema walianza naye na mpaka hapa tulipofika. Gabo ni moja kati ya waliotoboa, kati ya wachache ambao wametimiza malengo yao. Kwa hiyo binafsi nikimaliza niseme tu Mungu ambariki sana huyu ndugu yangu Bwana Salim mwana wa Ahmed almaarufu kama Gabo Zigamba. Mungu ambariki sana sana sana, na mimi namuombea hatua zake ziendelee kubarikiwa. Wananiita Mihambo. Wacha ni sign out, maana nikisema nimuelezee sana nafikiri mengine sasa nitaongeza chumvi ambazo hazipo.
Mihambo bwana, wakati unazungumza hapa Gabo alikuwa anashukuru kwa kuonyesha mikono na vitu kama hivyo, ingawa alikuwa aonekane, lakini inaonekana ni kiasi gani alikuwa ana appreciate. Washikaji wanakuzungumzia positive sana.
Shukrani.
Umekuwa ni mtu ambaye una support na mimi huwa naona una support sana. Hii inatokana na nini?
Mi nishukuru tu malezi ya wazazi. Yes, wazazi ambao wamenilea mimi ndio matunda yake, kwa sababu unajua vitu vya namna hii au vya mfano huu havitokei tu from nowhere, unakuwa unavyo, vinakuwa viko ndani. Umeelewa? Kwa hiyo the way ambavyo nimelelewa na wazazi, Mungu awarehemu huko walikotangulia, lakini haya ndo matunda ambayo mimi wamenilea.
Yeah.
Yes.
Bana, huyu hapa ni Gabo Zigamba tuko naye hapa, na moja kati ya exclusive ambazo ametupa Gabo, ametuambia zimebaki sekunde chache sana Gabo Zigamba kuibeba tasnia ya filamu kwenda international kwenye ma Netflix na nini. Tumepiga story hizo nyingi sana. Tanzania sasa hivi Gabo tuna sound yetu inaitwa Singeli.
Yes.
Haijakuwa rasmi moja kwa moja, lakini serikali kupitia Waziri Kabudi ambaye ni waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo wameitamka hadharani kabisa kuthibitisha kwamba kama serikali wanatambua kwamba huu muziki ni wa Tanzania, na wameshatuma hadi maprofesa wamefanya research, wamegundua kwamba hii sound haiko duniani, yani hakuna sehemu nyingine yote duniani kuna sound kama hii. Kwa hiyo wao kama Tanzania kama nchi kama serikali wametambua kwamba huu ni muziki ambao unapatikana hapa. Kwenye harakati zako sasa za kwenda na filamu international, tuna Singeli pia hapa. Hivi vitu unavionaje hivi?
Of course filamu na muziki vinakwenda pamoja kwa sababu unazungumzia vitendo kwa soundtrack.
Yeah.
Yes. Na mimi of course ni muumini kidogo wa Singeli, kitu ambacho watu wengi hawajui, labda mdogo wangu Abdalla, yeye Dulla Makabila, yeye kabla hajafanya chochote kwenye mziki, simu inaita kwangu, anakuja nyumbani, fanya hivi hivi, fanya hivi, tunafanya hivi.
Dulla Makabila. Kwamba unamuelekeza kwenye tungo ama?
Sio tungo. Brother, hii nataka nitoe, hii itakuwaje? Sasa hii ungefanya hivi, sasa hapo ulipoimba kwa nini usiimbe hivi? Hiyo kaleta demo hapo. Au brother hivi au ana saizi upepo uko hivi, hebu huwezi kufanya hivi. Na kuna vingine namkataza asifanye, ila yeye kwa miemko anafanya. Umri wake tena. Umri unakuwa unamruhusu vitu vingi. Yes. Na ni kijana wangu of course, umenifahamu katika mafunzo ya ikhlaki, tabia na vitu kama hizo. Yeye juzi alikuwa yuko Zanzibar pale, kaenda kwa Daktari Mwinyi. Akasema bana, naenda Ikulu. Nikamwambia sasa inabidi uvae kanzu. Chukua namba hii, mpigie mtu kanzu, atakuletea kanzu hapo. So unavaa upumbavu wako hapo.
Alwatan.
Umeelewa vizuri. Kwa hiyo nasikiliza Singeli. Ukiacha huyu mshikaji wa mwenye kithethe Mapenzi Hisia. Mapenzi Hisia bwana, umenifahamu, lakini nikiwa nafanya mazoezi ili nipate lile pulling kwa muda mrefu, nifanye mazoezi muda mrefu, na kuwa naitaka t-shirt ya D-Voice.
T-shirt yangu ile.
T-shirt tu muda wote niko na t-shirt, niko na t-shirt.
Bana, Gabo ameichagua t-shirt yangu ya D-Voice kama ngoma ambayo anaisikiliza sana anapokuwa akifanya mazoezi yake nyumbani.
Yeah. Yeah.
Na kwa sababu hiyo nadhani kuna haja kidogo ya kuitazama hata kidogo t-shirt yangu ili tuje kumaliza maliza hapa. Ndugu yangu Medi, kama t-shirt ipo karibu mtu mvalishe Gabo bana t-shirt ya D-Voice. Bonge moja ya ngoma hii. Kama ipo karibu hapo tuletee hapa. Bonge moja ya ngoma, ni ngoma kali sana ambayo D-Voice amefanya.
Sure.
Kwa hiyo kuna kila sababu, kila haja ya kuipata. Kama utakuwa tayari bado utaniambia, lakini wakati huo huo pia
Ndio.
tuko fresh eh? Hem tuicheki t-shirt yangu. Wimbo unaitwa t-shirt yangu, ni chaguo la bwana Gabo Zigamba hapa, au sio bwana, ametuchagulia. Bwana Gabo ndo tunamaliza maliza.
Da.
Kwanza kuna mambo mawili ya kumalizia natamani kuyasikia kutoka kwako. Natamani kwanza nisikie ushauri wako. Umeniambia una ushauri sana Dulla Makabila, lakini natamani kusikia kutoka kwako yaani kushauri kwenda kwa wasanii wa Singeli. Unawashauri nini wasanii wa Singeli na industry nzima ya Singeli? Alafu la pili, tumezungumza pia kuhusiana na karia yako upande wa filamu na nini. Unaiambia nini serikali katika harakati zako za kuipeleka filamu international?
Okay. Tukianza kwenye mziki wa Singeli, kama uongozi tayari ushatia baraka, tukirudi kwenye tafsiri ya mziki wenyewe umejipambania na vijana wampambana sana, wameutoa huko uliko. Nakumbuka wakina Mrisho kitambo hicho, mimi nishafanyaga sinema unajua ya Singeli. Nakwambia jamaa mmoja aitwa Mrisho, kipindi hicho anaanza kuimba imba kina nani wale Shalo Mwamba sasa, wakina Msaga Sumu sasa, wazungumza Magomeni Kagera hiyo.
Msaga Sumu, Sholo Mwamba.
Umeelewa vizuri bwana eh? Sasa kitu ambacho naweza kuambia ni kwamba kama mziki umetiwa baraka, maana yake tayari umesimikwa na umevalishwa kofia. Kinachotakiwa ni kwamba kuepuka sasa ule ujana, matusi, umenifahamu sana, na wenyewe sasa kuupa hadhi kama ulivyopewa hadhi.
Okay.
Hicho ndio kitu ambacho naweza nikasema. Yaani wakifanya hivyo, maana yake sasa italeta tafsiri nzima ya kwamba muziki sasa unatambulisha Tanzania.
Tanzania.
Sababu miziki mingi ambayo inatambulisha nchi za watu kama hayo
Ama piano.
mapiano, manini, makwaito na vitu kama hivyo, maboringo, umenifahamu vizuri bwana, hayana matusi ya hivyo, umenifahamu vizuri. Kwa hiyo kwa sisi kwa kuanza basi uwe una adabu tu, ustiri tu, uvalishe hijabu at least ukae poa. Hicho ndio kitu ninachoweza kusema kwa vijana ambao wanaendelea kupambana kwenye mziki wa Singeli. Tukirudi kwenye film industry, kwenye kiwanda hichi, ni kwamba watu wenye dhamana ya nchi kwa uongozi wa nyanja zote wasidharau sinema. Sinema ndio nembo ya taifa. Kuna wakati ili uiogope Marekani unaiogopa kupitia sinema.
Yeah.
Sisi tunajua anodi mmoja tu anaweza kuwapiga wa Vietnam nchi nzima. Umeelewa?
Yeah.
Yes. Yaani kwamba Marekani noma kupitia sinema. Watu hawajafika Marekani sio kusoma vitabu, lakini wanaiogopa Amerika kwa sababu ya sinema. Kwa hiyo sinema ni kitu fulani ambacho kama kitaonekana kwa jicho, umefahamu, sio jicho la nyama, kuna uwezekano Tanzania inaweza hichi inachokipigania kikawa haraka kinafika. Tumeelewana vizuri bana? Kwani Mheshimiwa Rais yeye ameenda kutangaza utalii na umeongeza pato na watu wamekiri kama pato limeongezeka kwenye upande ule kwa sababu ya nini? Sinema.
Sinema ya.
Kafanya sinema mama. Kwa kufanya sinema watu wakakiri wenyewe, labda watoe namba za uongo, lakini kama ni kweli manake sinema ina nafasi kubwa sana. Umeelewa vizuri bwana? Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mimi niseme tu kwamba wadau, viongozi wajaribu kuangalia kwa jicho nyingine. Tuanze kutoka sasa kwenye tarafa, kanda, wilaya na mkoa, tuanze kusogea kimataifa. Vitu vingi viwe. Mimi ni balozi wa bodi ya filamu. Nikiwa kama balozi, siku moja tukiwa tunajadili pale, kuna vitu fulani inabidi viwe rahisi. Yaani viwe rahisi kutoka kwao kama baba zetu kwetu sisi kuvitumia. Uniform, location, umenifahamu? Hata kama hazifanani basi za kwetu zitakuwa zinafanania vipi? Watu wakachukue tenda, sitoke tenda pale. Tumeelewana vizuri bwana? Tuko mbali sasa hivi. Sasa hivi producers ukiwauliza sinema iko mbali sana bro.
Yeah.
Kwa hiyo tunashindwa kufika huo umbali tunaozungumza kwenye mdomo kwa sababu vitu vingi haviko sawa. Vitu viachwe tu, kama havivunji sheria viachwe. Industry itasogea kwa haraka sana. Mimi mtu mmoja, unafahamu vizuri bana, ninatoa ajira kwa watu wanafika 100 kasoro bro. Peke yangu mimi kwenye kuproduce ile Baraluko unaoiona. Ukiacha talent wenyewe wale actors, ukiacha crew, umeelewa vizuri bana, editors, watu wa subtitles, yani unazungumza umati wa watu wanaishi kupitia mimi.
Wanaishi kupitia wewe.
Sasa watu kama kwa mfano wangu tukiwa wanne wangapi, si unazungumza kiwanda cha moo kabisa.
Yeah, kabisa kampuni.
Kwa sababu kama kiwanda cha ngano kinaweza kikawa kina wafanyakazi, ukitoa zile mashine wanafika 50 tu 20.
Yeah.
Lakini mimi peke yangu na waajiri watu takriban 70 na kitu. Kwa nini watu wasitengeneze heshima na adabu? Tatizo liko hapa, mtu akishakuwa na mamlaka au mtu akishakuwa na nyadhifa fulani, huwa anaona yeye ana akili kuliko mtu mwingine yoyote, yeye ana maarifa kuliko mtu mwingine yoyote. Sio kweli, sio kweli kaka.
Yeah, ni kweli.
Sikilize watu, Mungu ameumba watu kwa maana kubwa, mpaka mtu unakuwa hai, yupo kwenye mgongo wa ardhi, manake wewe una tija na haja. Ujue hakuna kitu, hakuna shari yenye shari tupu, na hakuna kiza chenye maana halisi, kwa sababu kwenye kiza ndio tunakoona nyota. Bwana usitoke kizani bwana, watu wanaogopa kiza, lakini kupitia kiza si ndio unaona nyota na mwezi, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo hakuna mpuuzi mwenye upuuzi mtupu.
Yeah.
Unapomwambia mwanao kwamba bwana usiwe mpumbavu, usiwe mpuuzi, mtoto akikuuliza kama nani, lazima apatikane mpuuzi kumwambia usiwe kama yule.
Kama yule mfano.
Yeah.
Bana, mimi Gabo nashukuru sana ndugu yangu, naamini kwa sababu countdown ipo kila wiki.
Yeah. Yes.
Mbele mbele huko tutakuja tena, tutakuja ku countdown pamoja. Umekuwa wakati mzuri sana kuwa na my brother Gabo Zigamba kwenye Singeli Countdown leo. Mimi naitwa Samio Love wa Kienyeji. Nashukuru wadau wote ambao mmeshiriki na mimi. Asante kwa mwanangu anaitwa Medi, yeye ndo alikuwa na mix hapo kwenye alikuwa na switch kule. Picha unatutazama vizuri kabisa kwenye TV kupitia yeye. Lakini namshukuru pia Nancy kwenye upande wa digital pale alikuwa anatukatia katia, kama unatazama kwenye Instagram yetu ya EFM.
Basi ndio anakuwa anasababisha Mbwana Mshindo pia kwenye upande wa kupost, lakini pia Cholo, bwana Cholo mwenyewe kabisa kutoka hapa EFM TVE, naye pia alikuwa anatupiga piga mapicha. Producer wangu anaitwa JR Junior, umetisha sana my brother kwa kutuandalia kipindi leo na kuniletea Gabo Zigamba, lakini pia pale TX yuko mwanetu Chiba au bwana alikuwa anatisha sana. Asante pia kwa Robione Fashion kuhakikisha nimeonekana vizuri usiku wa leo, nimevalishwa na yeye. Maduka yake yako Dar es Salaam, Kinondoni Studio kuna kuelekea Mwananyamala na nyuma kituo cha mafuta Kinondoni kwa Mwanamboka. Mpaka wakati mwingine. Kwenye nafasi ya kwanza ni ingizo jipya. Kwa mara ya kwanza imesimama kwenye nafasi ya kwanza, na sababu hiyo ni kwa sababu wimbo ni mkali sana. Huyu dogo anaitwa Enoch Plat, anatokea Ifakara, Morogoro, lakini anafanya vizuri sana kwenye upande wa singeli. Sikiliza melody, sikiliza ujumbe ambao umeimbwa kwenye huu wimbo ambao leo umekamata nafasi ya kwanza kwenye chat. Mpaka wakati mwingine.
Kwa jina naitwa Helena, nimetokea Mbezi Beach Africana. Ni mshindi wa zawadi kutoka Robione Fashion. Nilisikiliza kipindi cha Funga Mtaa. Wapenzi wasikilizaji wa EFM na wasii, msikilize kipindi cha Funga Mtaa na Genge, mtajipatia zawadi kutoka hapa Robione Fashion, kona ya Mwananyamala.
Oi, mimi ni wa Kenyaji Samio Love, balozi wa maduka Robione Fashion. Nipo hapa kwenye maduka Robione Fashion. Kilichonileta hapa ni kuja kukuhabarisha wewe tu ambao unanitazama sasa hivi kwamba ukija kwenye maduka Robione Fashion unapata kile ambacho unachohitaji. Kuna nguo za aina zote, watoto wakubwa zinapatikana hapa, lakini kubwa zaidi hiki ambacho unaniona nacho sijaja nacho kwa urembo. Yani popote ulipo Dar es Salaam hii ama Tanzania hii unaweza ukaletewa mpaka hapo ulipo. Ingia kwenye page zetu za mitandao ya kijamii, Instagram ni @robionefashion au vibana. Ukiingia pale ukichagua nguo unayotaka unaletewa mpaka ulipo. Chombo iko hapa. Lakini pia ukisikiza vipindi vya EFM Genge pamoja na Funga Mtaa na ukitazama Singeli Countdown TVE au sio bwana, una nafasi ya kushinda kama ambavyo leo dada yangu huyu ameshinda na amekuja kwenye maduka ya Robione Fashion kupendeza. Oya, the house of fashion ni Robione Fashion.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.